Mungu ndiye chanzo cha yote haya tunayoongea. Mungu ndiyo sababu ya yote haya tunayoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyemuuliza Mungu au aliyetaka kwa Mungu mambo fulani au maumbile fulani yawepo, milima iwepo, hakuna, ila imekuwepo kwa kutaka kwake. Hakuna aliyemuuliza Mungu kuwe na mtu kama wewe, hakuna. Hata mama yako na baba yako hawakumuuliza Mungu, ila wewe leo upo. Hakuna aliyemuuliza Mungu kuwe na mabahari au miti na kadhalika, ila imekwepo, alitaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya tabia ngumu hadi character, tabia ngumu ngumu ambazo zikawa zinakera lakini hamna namna ya kubadilisha za Mungu ni hiyo. Anakuwekea mambo mbele yako lakini hayalazimishi. Anakuambia mwenyewe nitafute, maadamu ninafanyaje? Why unaniambia nikutafute na unapatikana Baba? Ni tabia yake. Usiulize. Hutaki kumtafuta, baki ulivyo, au kubali mtafute aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombeni nanyi mtapewa. Baba, kama unavyo, why usitupatie tu mpaka tuombe tufunge? Hiyo ndio tabia zake. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki zangu. Chagua uzima au chagua mauti, ameweka mbele yako, lakini anakushauri chagua uzima uishi katika jina la Bwana. Lakini ili tuyaone hayo maongezeko kwenye 2026, ili tuenee kwenye 2026 na watu wetu, ili asipotee yeyote tunapohitimisha 2026 nje au ndani ya kanisa. Naomba niwaambieni kuna kitu cha muhimu, kuna jambo la muhimu, au tuwe mahiri au tuwe thabiti kiimani kwenye eneo hilo, na eneo lenyewe ni ili nilokutajia, kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe rafiki zangu.